Mke wangu, mtie kibao kachanganyikiwa huyu.
Haina tatizo. Wewe haina tatizo lolote. Mimi si.
Mgonjwa mwenyewe mganga huyo hapa.
Ah, ndio huyu.
Wewe bwana.
Haya, umeona sasa? Mama, mama.
Kiti anataka tamu.
Sasa nisikilizeni kwa umakini sasa. Huyu ana jini. Sawa, amepigwa jini huyu. Sasa nataka niwaambieni nyimbo. Sawa? Mji kasoro bahari. Nisikilizeni kwa umakini. Huyo mtoto huyo.
Ah, mganga. Hiyo si nyimbo ya Jaiva hiyo tunaijua. Alafu wewe unasema nyimbo ya mizimu.
Sasa ukae ukijua huyo Jaiva hiyo nyimbo nimemtungia mimi kilingeni. Sawa, unaimba mwimbi na apate afueni. Huyo mtoto huyo.
Huyo mtoto huyo.
Mtoto kauta, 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 mtoto kauta.
Mtoto kauta, mtoto kauta, mtoto kauta, mtoto kauta, mtoto kauta, mtoto kauta.
Wewe ngoja kwanza. Mbona wewe wenye besi uimbi? Wewe una shida gani? Wewe umepiga kipapai, umepiga kinondonondo wewe.
Wewe, hem tuheshimiane, nitolee upumbavu wako. Nitakupiga makofi sasa hivi hapa. Yaani mimi mtu mzima na akili zangu timamu, nikaa hapa niambie mtoto kautaka. Wewe, mimi najitambua wewe. Inaonekana nyinyi wawili ukijumlisha na yule watatu akili zenu zinafanana. Na ndio maana mnasapotiana tu, mtoto kautaka, pumbavu. Mimi najitambua, siwezi kuimba ujinga kama huo. Sasa nyinyi endeleeni kuimba, mimi ngoja nikaendelee na mambo yangu ndani.
Kiti anataka tamu. Anataka tamu.
Huyo mtoto huyo. Mtoto kauta, mtoto kauta, mtoto kauta, mtoto kauta.
Nataka tamu.
Unataka tamu?
Nataka tamu.
Mtoto kauta. Unataka tamu?
Kautaka utamu.
Sasa sija nikapata.
Tamu. Nataka tamu.
Unataka tamu?
Mtoto kautaka utamu.
Wewe na nini? Hebu nenda huko nyumbani nitakupiga kipapai bure. Watoto wanakuwa hawana adabu. Sasa umesema unataka nini?
Nataka tamu.
Unataka tamu. Sasa sikiza nikwambie.
Kiti anataka tamu.
Nisikize nikwambie, yule mkuu achana naye yule. Wewe mimi nipo, nikubalie mimi hapa na mahela afu mimi nitakulea wote majini sisi.
Kwani mimi mwingine sijawaona eh? Kwa hiyo unajiona wewe handsome sana. Moyo wangu umemchagua mkwe wangu Tasha. Sasa wewe unajileta leta wewe vipi? Hebu toka hapa niondolee upuuzi wako mimi.
Mimi nilijua kwamba jini, kumbe sio jini. Basi kama huna majini, mimi mwenyewe sina majini wala nini. Msikia wote tuwe pamoja, msikia?
Hebu naomba niondolee upuuzi wako hapa. Tena usinichefue nikaanza kukuitia waje hapa sasa hivi hapa kutoe ndima hapa.
Kuna shida gani?
Toka bwana wewe, usinijazie nzi mimi nataka nikupigia mikelele.
Ah, nipige basi.
Ananibaka mwanangu Zawadi njoo.
Kwa hiyo Tasha, unashindwa kumsaidia mamangu ni kwa sababu tu wewe sio mzazi wako, si ndio eh? Angekuwa mamako ungemsaidia.
Hebu kuwa basi hata na kumbukumbu. Mama kapambana sana kwa ajili yetu. Mpaka kule tulipokuwa tunakaa mwanzo, ile sumu ya kulipia kodi tulikuwa tunashindwa. Mama kadiriki mpaka kufukuza wapangaji wake kwenye nyumba, yani kaacha pesa akaja kutuweka sisi humu bure. Wewe mbona mwanaume wewe fadhila huna wewe eh? Yaani unashindwa kumsaidia mamangu kwenye kitu kidogo tu. Hilo pia halitoshi, mpaka kwenye ndoa yetu ulikuwa huna hata hela ya kulipia mahari. Ila mamangu kavunja kibubu chake kakupa wewe pesa kwa ajili ya kuja kutoa mahari tena. Yaani pesa yake ile ile ikarudi tena kwake. Lakini leo hii unashindwa kumsaidia mamangu kuitikia tu nyimbo pale kidogo, wewe unashindwa Tasha. Ina maana wewe hutaki mamangu apone, si ndio? Naongea na wewe Tasha, hutaki mamangu apone? Eh?
Hebu nyamaza basi. Zawadi, mbona unashindwa kujitambua mke wangu? Ilihitajika mathematics ndogo sana kuweza kungamua ile jambo pale. Wewe mganga anaimba mtoto kautaka, huyo mganga au nyambo? Mimi najitambua, unajua Zawadi. Mimi mtu mzima, mimi na akili zangu siwezi kukaa chini kuimba mtoto kautaka. Labda nikuulize swali moja. Pale mganga anasema mtoto kautaka. Haya, nani ambaye kautaka? Mimi, wewe au mama yako ndo kautaka?
Lakini mume wangu,
Hakuna cha lakini. Nimekuuliza swali, naomba unijibu. Nani kautaka? Mimi, wewe au mama yako?
mama anabakwa.
Mke wangu, mtie kibao kachanganyikiwa huyu.
Brother, shikamoo.
Mimi mwanamke.
Brother. Samahani, njoo tuzungumze mama. Hebu njoo. Njoo basi. Kakaangu nisikilize. Tena nisikilize tena kwa umakini sana. Yaani yule mama unayemuona pale. Sawa? Yule mama hana subuyani, hana makata, hana majini aina yoyote. Vile unavyomuona. Yule ni muongo tu. Sijui unaelewa kwa makini. Yaani mimi unavyoniona nimemchana ukweli. Sawa? Kwamba kumwambia kwamba hana majini, hana makata ndio kutaka kuniua vile. Ndio maana umeona pale amenikaba mimi. Umeona vile, umeona anataka kunikaba pale. Nusra ya kinyesi kimtoke. Ndugu yangu mwanaume.
Sawa kaka, mimi nimekuelewa. Sasa nisikilize kwa makini. Hayo maneno ambayo umeniambia hapa, nataka hapo uje uzungumze hivyo hivyo. Sawa? Mke wangu Zawadi, njoo haraka haraka, njoo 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 njoo. Akifika hapo usiache hata neno moja, pita humo humo. Sasa mke wangu nisikilize. Mimi ningeongea ungeniona labda naogopa. Sasa hapa msikilize huyu mganga wako ambaye umemleta mwenyewe hapa, msikilize.
Nadhani Zawadi su umekuja nani kilingeni kule? Sasa mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Nadhani nyinyi wenyewe mmeona pale alivyokuwa anataka kunitoa roho yangu Sasa nataka niwaambie ukweli. Yule anawaigizieni hana majini.
Hii inawezekana vipi? Mtu kapandisha mpaka mashetani, halafu ndo unasema hana majini? Wewe mbona kama unaanza kunidanganya wewe? Eh?
Sasa nataka niwaambieni ukweli. Na ukweli ndio huo. Na ndio maana umeona mimi pale nachakalika chakalika. Mama yenu hapa ndani mnasumbuka tu bure. Majini ana rubani, ana makata, ana kitu chochote. Mimi
Unasemaje wewe? Wewe mshenzi mkubwa. Unasema nini wewe?
Basi.
Hebu niacheni jamani, niacheni mimi nimfanyie kazi, unimfundishe adabu mbakaji mmoja huyu. Ungeniacha jamani nimfundishe huyu, hana uganga kitu, huyu ni mshenzi mbakaji. Yaani kashindwa zoezi lake la kunibaka ndo ananisingizia vitu vya ajabu. Wewe una uganga wewe?
Alafu yule sio mganga, yule tapeli. Yaani nyinyi mnaamini amini tu watu, mnaliokota jitu kutoka huko, hamlijui huko lilikuwa linaishi vipi, lilikuwa linafanya kazi gani. Yule tapeli mbakaji alitaka kunibaka. Yaani msingekuja nyinyi je? Yaani leo nimenusurika kidogo tu, ilikuwa nibaki. Bahati nzuri ndio majini alikuwa ndio yana trend hapa kwenye kichwa changu, nikapata nguvu nikamkaba mshenzi mkubwa yule. Ha? Yaani sio mganga kabisa, msisubutu kuamini watu. Haya. Umefuata nini tena hapa ndani wewe?
Samanini jamani kidogo.
Nakuuliza umefuata nini tena hapa ndani? Ulichokisahau hapa ni nini?
Ah, nimefuata usinga wangu jamani.
Hebu niacheni nimfundishe adabu usinga una uganga. Mshenzi mkubwa huyu. Anataka kuchochea drama hapa ndani sisi, ana uganga huyu.
We binti, huo ndo ustaarabu wa wapi? Ndio ulivyofunzwa hivyo kwenu eh? Unaingia kwenye nyumba ya watu, haujabisha hodi, tena umeingia kabisa, umejitandaza kwenye sofa langu. We ni nani?
Sina haja ya kujieleza sana. Nadhani ungemuuliza mmeo mimi ni nani.
Nimekuuliza kistaarabu tu. Sasa kama unataka tuanze kujibiana kijeuri, hapa jeuri kwangu ndio imelala na ndio ilipoamkia. Binti, nitakuchakaza. Na kama huwezi kujitambulisha, toka kwenye nyumba yangu.
Hey, hey. Sikiliza nikwambie dadangu, nimechoka kufichwa fichwa kama utumbo. Yaani na kazi ya kulea kila siku mtoto ambaye yuko tumboni kwangu. Alafu mwanaume akiwa na kazi gani? Yaani kodi nilipe mimi, kujilisha nijilishe mimi, alafu yeye akiwa na kazi gani? Nilichofuata hapa nimekuja kumfuata baba mwenye mtoto huyu.
Yaani umesema mume wangu mimi hapa, yani Tasha ndo amekupa wewe mimba, si ndio?
Haswa, pigia mstari.
Basi kama akakwambia hapa ni kwake, kakudanganya. Tena kakudanganya swa. Usije ukanichanganya, ukanivurugia mafaili. Huko mlipopeana mimba ndo mkatafutane muende kuilea mimba yenu, ila sio kwenye nyumba yangu. Ila kama unataka nikuchakaze, endelea na huo mdomo mdomo. Yaani nitakufumua, nitakufumua ukitoka hapa.
Hey, yaani naona dadangu umekuja mimi ambapo napataka. Tulia Diana, tulia. Nisije nikamfanya huyu dada kama nilivyomfanya yule mtu wa Tandale. Hey, hey. Naona umeingia kwenye anga zangu binti. Navyopenda kumwaga damu za watu, navyopenda kuchana chana viwembe. Sogea. Njoo nikuchana chana viwembe. Si unataka ugomve binti? Njoo. Ona mdada watu mwenye ulivyokuwa mzuri, ulivyopendeza, ngozi natural. Umependeza mwenyewe na nywele zako za gharama. Unataka nikuchane chane viwembe?
Sasa dada yangu, unichane chane viwembe mimi? Kwani mimi ndo nimekupa hiyo mimba jamani? Eh? Umesema mimba ya Tasha. Ngoja nikuitie mwenyewe, muende mkachanane viwembe huko, ila mimi hata sihusiki mwaya.
Ngoja kwanza. Usiende kumuita. Nataka huyo mmeo akija akute nimekuchana chana viwembe ukiwa umechakaa, ili ajue kutoa huduma ya huyu mtoto. Sijui kiwembe changu kiko wapi.
Dada yangu, acha basi ukorofi. Eh? Uwe si shida yako Tasha. Mimi hapa ninaenda kumuita. Akija sasa mwenyewe ndo mchanane hivyo viwembe jamani. Sasa unataka kunichana mimi viwembe? Kwani mimi ndo nimekupa hiyo mimba dada yangu?
Nenda sasa.
Ai. Huyo mtu uliokuwa unamzungumzia si ndio huyo?
Wala hata hujakosea, ndo yeye.
Jamani, mbona mimi sielewi?
Uelewe kitu gani Tasha? Wakati kipindi kile unakuja kunichukua nyumbani unanipeleka MK unanigeuza geuza unavyotaka kama chapati kwenye kikango. Haya ndo matokeo yake sasa. Nimekuletea mzigo wako ule. We ni baba aina gani Tasha? Si mtu wa kutoa matumizi. Hujui navaa nini, nakula nini, naishiji. Hata napokaa hujui kodi nalipaje. Hivyo sasa nimekuja kukuletea huu ujauzito wako ule. Na kama hutaki kulea hii mimba, niko tayari kwenda kuchukua vilago vyangu huko vilipo, nikulete hapa hapa tubanane wote hapa. Nizae na nitafia hapa hapa, nimeshamaliza.
Wewe binti umechanganyikiwa? Nikuokote mawe?
Okote, yani sikuogopi Tasha, yani nimekuja kukuletea mzigo wako.
Wewe nisikize kwa makini wewe. Mimi mbona sikutambui? Wewe unanijua mimi? Yaani mimi na hadhi ya kulala na mwanamke kama wewe. Hebu jiangalie wewe, alafu muangalie na mke wangu. Mimi naweza vipi nikalala na mwanamke kama wewe? Wewe binti, naomba uondoke. Mimi sikujui unajua.
Unajisaulisha? Unajisaulisha. Kipindi kile unapokuja kunichukua, tunaenda MK au umesahau?
Alafu unajua wewe mwanamke, nitakufinyanga finyanga unajua wewe. Wewe.
Finyanga, finyanga mimi ndo nataka hivyo.
Jamani, mimi sikujui wewe mwanamke.
Jamani, mbona zogo jamani, kuna nini? Jamani, zogo zogo tu, mikelele, mtindo mmoja jamani. Yaani kama vile tuko kilabuni kwenye kilabu za pombe za kienyeji. Jamani, haya hebu niambieni kulikoni?
Mama, yani mama, huyu mwanaume amejua kunizalilisha. Huyo binti unayemuona hapo ana ujauzito wa mkweo.
Subhanallah. Tikiti bovu liko shambani kwetu mwanangu. Ha? Haya, we binti, una uhakika kabisa 100% huyu ndio mwanaume aliyekupa huo ujauzito?
Yaani mama, na uhakika 100% kabisa huyu mwanaume ndo amenipatia mimba.
Wewe, mimi sikujui. Mimi sikujui na huna ujauzito wangu. Naomba uondoke nyumbani kwangu. Mimi sikuelewi mwanamke.
Hivi wewe binti unamwona hana akili? Kapita nyumba ngapi huko tangia alivyoshuka huko stendi mpaka anafika hapa? Ina maana wewe ni mwanaume pekee ndo kaamua kukuchagua wewe. Huko kote hakuna wanaume, si ndio? Maana angekuwa chizi wanaume kule wapo. Kwa nini kaja hapa? Tasha.
Yaani mama, mimi ninachotaka huyu mwanaume alee ujauzito, atunze huyu mtoto wake aliyopo tumboni. Basi.
Sasa hapo shida iko wapi? Baba, kama unaweza kutunza, tunza ujauzito wako. Kama huwezi, basi tukae naye tu hapa nyumbani. Shida iko wapi? Shida iko wapi? Mwanangu, aje tu akae hapa hapa. Ingekuwa wewe ingekuwaje? Yaani hapa ndo ninapoamini ule usemi wa waja. Wanazengo wanasema hivi: ndoa sawa na kutia mkono kizani. Unaweza ukaupeleka ukatoka na mume au ukatoka na shetani. Sasa mwanangu, wewe bahati yako mbaya mama, umepeleka mkono wako vizuri, badala ya kutoka na mume umetoka na shetani. Na shetani mwenyewe ni huyu hapo.
Mama mkwe nakuheshimu. Naomba uniheshimu tafadhali.
Wewe ishi hapo hapo. Wewe una heshima wewe?
Mama mkwe nitakuvunjia adabu.
Kwa heshima ipi uliokuwa nayo?
Mama mkwe nitakuvunjia adabu.
Aya, vunja hiyo heshima yako. Unataka kunivunjia mimi, vunja. Cha kwanza wewe ungekuwa una heshima kweli, ungemheshimu mke wako. Umevunja heshima kwa mke wako, umetoka hapa mguu mosi mguu pili, umeenda kuvua nguo kwa mwanamke mwingine. Ujauzito huo umekuumbua. Wewe una heshima wewe? Kama ni heshima ungemfanyia mkeo. Sasa hicho unachotaka kukifanya, haya kifanye. Yani sasa hivi mimi ndo nataka ukifanye. Kama kweli wewe mwanaume haswa, kifanye, afu fanyia hapa hapa nyumbani kwangu mimi. Kifanye.